Yaani eti shida nini hujui shida? Nakuuliza shida hujui?
Ningekujua shida ningekuuliza.
Hivi wewe ungekuwa unanihudumia mimi kwa kila kitu unachokitaka, ningekuwa na haja ya kwenda kwa kujiuza mtaani au?
Mimi sijashindwa kukuhudumia.
Ila
mazingira yangu sasa hivi hayako sawa, mwenyewe unaelewa. Sawa tulikubaliana ufanye hivyo vitu, lakini mimi sikutegemea kama utafanya hapa karibu karibu. Kwa rafiki zangu, wewe unafanya vitu kwa rafiki zangu, mimi unanichukuliaje?
Wewe bwana, wewe kila siku tu mazingira yako hapo. Sasa hivi lini utakuwa na pesa hivi?
Wewe unanichukulia hivyo, lakini unanichukulia hivyo. Mimi mwanamume ndio napambana mimi kwa ajili yako. Sometimes ndio hivyo tu, michongo inaenda sivyo yani.
Mambo.
Hizi tabia upendezi nazo. Basi tafuta pesa uniletee nyumbani, mimi nitatulia. Utaona kama nitakuwa hata na sura huko mtaani na ili naenda kujiuza utu wangu. Nitafutie pesa mimi nitulie nyumbani, kwani mimi na shida basi.
Sisemi usizungumze maneno kama hayo. Wewe mwenyewe unaelewa tu hali yangu ya uchumi sasa hivi haiko sawa. Wewe mbona mwanzo nilikuwa nakuhudumia vizuri tu.
Hivyo wewe kila siku nasemaga hivyo hivyo, hali yangu ya uchumi haiko sawa. Lini itakuwa sawa?
Usifanye hivyo. Mimi mtoto wa mwanamke mwenzio, unajua naumia, mimi nina hisia, afu wewe mtu wangu, sawa? Wewe mpenzi wangu. Wewe inapotokana kijiweni mimi nakaa, wanaume wenzangu wananizungumzia ovyo, mimi naumia na hisia.
Wewe tu nisikia. Wewe huwezi kunihudumia mimi. Kwa hiyo naomba uniache mimi nikajitafute huko. Juzi tu umeshinda kunilipia kodi, hela kodi tu inakushinda. Hiyo hiyo kazi ndio inanifanya mimi naishi humu ndani, nalipia kodi, nafanya kila kitu. Wewe kunihudumia mimi huwezi. Kwa hiyo inabidi ukae kimya na uvumilie tu.
Basi sawa. Mimi nilikuja hapa sikutaka tuje kugombana, ila nilikuja kukuelekeza tu hali halisi iliyokuwepo kwa mtaani sasa hivi. Sawa? Mimi naumia, watu wananizungumzia vibaya. Juzi umetoka na Abdalla pale wamekuja kunizungumzia mimi vibaya. Ndio nini sasa?
Basi sawa, nimekuelewa mume wangu. Alafu kingine usijue kama mimi kazi mimi nafanya kwa kupenda. Nafanya tu kwa kuwa maisha ni magumu basi.
Basi sawa. Mimi akina Shabani Alonso kule wananicheka. Tukikaa vijiweni wananizungumzia vibaya.
Acha nao bwana wangu.
Basi ndio hivyo mama mtu basi.
Halo? Poa. Nipo nyumbani hapa. Eh, saa ngapi? Sasa hivi sawa. Ha? Una shilingi ngapi umesema?
Poa. Poa. Mbona umekaa peke yako nini? Kwanza uogopi hapa? Yaani mimi kiujumla nahitaji kuwa na wewe. Eh? Si unanielewa?
Wana nini kivipi?
Eh? Eh, yaani fresh. Hata kama ukiona mazingira namna gani fresh vipi mimi nakukinda mazingira mambo yanaenda.
Mazingira.
Umeona? Sio hii tu, zipo na zingine chini hapa. Umeziona eh? Umeziona? Kwa hiyo kama vipi fresh nakupa unanipa afu fresh.
Nakupa nini?
Yaani tunapeana.
Basi sawa, nakuja hapa. Nipe dakika 5 kwa nishafika hapa. Haya. Mume wangu, tutaongea siku nyingine.
Tuongea siku nyingine hapa tumetoka kuzungumza swala hilo hilo, mara hii ishakuwa tena location wapi? Sijui kuna 200,000, unamaanisha nini?
Jamani mume wangu, hiki kichwa tu cha mwisho nimepata leo tena ofa kabisa. Na kasema nipa laki hizi, 200,000 nachukua wewe mchezo mume wangu. He, na Lisa hivi.
Nakaribia kukata roho, maumivu ya mapenzi yamezidi, akukupenda tena nimekoma, hata kukuona sitamani.
Wewe usijali bwana mume wangu, mimi ninaenda hivi nikirudi nitakupoza hata na 100,000 au 50,000, uenjoy maisha. Kwa hiyo mume wangu. Nakupenda.
Moyo umeujaza maumivu, maumivu yananielemea. Wewe ndio ulijua tabibu ugonjwa wangu, na tushakoma duhimina maumivu ulionipa nusu mpagawe. Umeniathiri hadharani wananicheka, sitamani tena mapenzi ya
Kwani huwezi kunisaidia tu hivi?
Mpaka unisaidie. Ukishanisaidia tu na mimi nakusaidia.
Oh, unataka twende wapi?
Nakubali tu afu mwenyewe utaona.
Haya, sawa.
Fresh eh? Basi poa, tuondoke basi.
Nakaribia kukata roho, maumivu ya mapenzi yamezidi, akukupenda tena nimekoma, hata kukuona sitamani. Moyo umeujaza maumivu, maumivu yananielemea. Wewe ndio ulijua tabibu ugonjwa wangu, na tushakoma duhimina maumivu ulionipa nusu mpagawe. Umeniathiri hadharani wananicheka, sitamani tena mapenzi ya hasara, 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 mapenzi ya hasara.
Hello? Tajiri.
Kijana,
Ndio.
haijawahi kutokea. Nakupa nafasi ya mwisho, nataka kujua msimamo wako.
Pole sana shemeji, najua unapitia changamoto sana.
Asante sana shemeji. Nashukuru kwa kujali. Ukweli napitia changamoto sana kwenye ndoa yangu. Nampenda sana na yeye, lakini naona yeye hatambui thamani yangu kwake.
Shemeji, yule pale ni mke wako, haupaswi kumkatia tamaa. Unapaswa kusimama kama mwanaume na kupambana. Na siku zote mwanaume bila pesa haitaleta maana sana. Hivyo basi pambana sana ili uweze kulinda penzi lako.
Naelewa, na ndio maana napambana sana kutafuta pesa, lakini riziki anatoa Mwenyezi Mungu, mimi siwezi kujipangia.
Aha. Sasa ni kwa mazingira niliyoyaona kwako bwana, mimi siwezi. Ukweli yani. Yaani mazingira niliyoyaona kwako bwana, mimi siwezi kabisa. Yaani wewe fanya tu mazingira yako mengine. Tuishi tu na utajiri wako na maisha yako mengine, mimi siwezi. Umenielewa?
Kwa unataka kuniambia ulikuja kunichola, si ndio?
Hapana.
Unamaanisha nini?
Kwa sababu kwa vitu nilivyoviona kwako, usi wangu mimi hapana, siwezi. Nimeshakwambia tu siwezi. Wewe mtafute tu mtu mwingine. Mimi siwezi. Yaani hiyo habari mimi sitaki. Mimi nitaishi tu maisha yangu ya kawaida tu haya kila siku. Bora nimepata riziki yangu nitashukuru Mungu hivyo hivyo.
Narudia tena. Nakupa nafasi ya mwisho. Hivyo basi maisha yako yatakuwa hatarini.
Kwa hiyo napambana, lakini sijui lini mimi nitafunguliwa milango.
Shemeji, mimi naamini ipo siku hayo maumivu unayopitia kwa sasa hautoyapitia tena. Usijali shemeji yangu, na wala usikate tamaa. Kikubwa wewe ni mwanaume, unatakiwa kupambana. Pambania penzi lako. Na nikushauri kitu, usibague kazi yoyote inayokuja mbele yako. Fanya kazi yoyote inayokuja mbele yako ili upate kukizi mahitaji ya mkeo.
Nashukuru. Natamani mke wangu angekuwa na roho kama ya kwako.
Usijali shemeji, ipo siku atabadilika.
Kikubwa usichoke na wala usimkatie tamaa.
Wacha niendelee kujipa.
Basi sawa, mimi nilikuwa naelekea hivi. Naomba nikuache.
Sawa, nakutakia safari njema.
Basi sawa, usisahau kumsalimia shoga yangu.
Nakaribia kukata roho, maumivu ya mapenzi yamezidi, hakukupenda tena nimekoma, hata kukuona sitamani. Moyo umeujaza maumivu, maumivu yananielemea. Wewe ndio ulijua tabibu ugonjwa.
Kama nilivyosema, nakupa nafasi ya mwisho, la sivyo maisha yako yatakuwa hatarini.
Sikiliza, mimi usinitishe. Sawa, mimi usinitishe. Kwa sababu mimi ndio nilokuja kwako wewe na nikataka mazingira ya utajiri. Na nishakwambia sasa hivi sihitaji tena. Unataka nini baba? Sihitaji.
Unaonekana kuwa na dharau sana. Utaisoma. Sina mengi. Napenda watu kama nyinyi.
Hivi ndio vitu vyangu. Siku yote, saa yote. Nisikia fresh fresh.